Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii bwana. Baada ya sasa ya Zari Boss Lady kusema kwamba Wema Sepetu anasumbuliwa na stress.
Yep.
Stress zimekuwa ni nyingi sana. Ndio maana design kama anamshambulia na kumwonea wivu Zari Boss Lady.
Yep.
Bwana, comment za watu hapa ni nyingi mno, nyingi sana. Huyu hapa kaja akasema kwamba Zari anasema kwamba Zari ni mstaarabu sana, angelikuwa mtu mwingine angejibu vibaya zaidi. Kwa sababu kwamba ana imagine hicho kichwa chenyewe jamani, kwa sababu kwamba haki, mimi ni timu Zari lakini nachukia sana mazungumzo yake. Kwa sababu kwamba usichezee Zari bwana, ni mfupi lakini atakupea maneno ibaki tusi maisha yako yote. Wana Insta tushapata tusi la kumuita Wema kila anapotuletea ujinga.
Wana Insta au Team Zari.
Wana Insta ndo Team Zari hawa.
Kwamba wana Insta imepata tusi kwa maana yake Wema, lakini Wema sio mtu wa maneno, Wema sio mtu wa kuongea, wa kuwadharau watu, kutukana watu, unajua. Kwa hata kama muda wa kuanza kumtukana Wema utakuwa haupo kwa sababu yeye sio mtu wa maneno maneno.
Huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu amekuwa kama fuso, kichwa kikubwa, bodi ndogo, ni fire. Hawezi kabisa kushindana na Zari the Boss Lady, ni boss. Anasema kwamba ila Wema ana feki. Anasema maisha ameshindwa kutafuta kwamba ila Wema ana feki sana maisha, ameshindwa kutafuta kipindi kila alipokuwa anabamba, hawezi pata akiwa hivi, ameshazeeka, ndio maana anapata stress za maisha kama alivyosema wifi yetu Boss Lady.
Kama kaishiwa
Kwamba Wema Sepetu alishindwa kutafuta kipindi kile,
kipindi kile yupo bado yupo lodi.
Anabamba.
Anabamba, yuko kila mtu Wema Sepetu, Wema Sepetu, Wema, lakini sasa hivi kashaishiwa, hana swag. Lakini mwana anapiga mamuvi yake, anapiga hela, ma series makali, ma series tena wana hiyo ambayo yupo naye ni mhusika mojawapo kwenye Women. Kwa bado yani shughuli zake, kwa sababu Wema watu kiachana na mambo ya umisi tumemjulia kwenye movie. Umeona? Na movie bado anaendelea kufanya kazi, anaendelea kufanya kuigiza. Kwa maana bado yupo kwenye kazi yake, hajaishi. Labda tungesema kwamba Wema sio kaishiwa hata movie haigizi, lakini movie anaigiza na tunaona kabisa makali manarushwa wapi kila kona yapo. Kwa anapiga pesa kama kawaida.
Upo mwingine akasema kwamba sasa hivi awaachie kina Paula tu, yeye kwisha habari yake, bora hata Paula.
Kwa Paula kodi mjini kuliko Wema Sepetu. Jamani, Paula sio kama anamuogopa kama huyu mama ni star kuliko mimi.
Huyu mwingine akasema kwamba sasa wewe unauza chakula, hebu fanya kumpelekea basi.
Nani?
Wema Sepetu.
Okay. Nani? Zari.
Huyu hapa anaitwa Joe Fast Food.
Okay.
Joe Fast Food. So huyu hapa anamwambia kwamba sasa wewe Joe Fast Food, wewe si unauza chakula, basi fanya umpelekee ili yale anenepe. Huyo mwingine akaja kwamba hilo jibu mie hoi jamani, hiyo inaitwa titi for tat.
Titi for tati. Na kulenga na manati white. Mstari ya Juma Nature hiyo. Titi for tati na nasa na manati, sina manati white. Sema haya fresh. Kwa amejibiwa papo kwa papo. Ustani kazi sana.
Ustani kazi na unahitaji uvumilivu wa hali ya juu.
Sasa lengo la kufanya hivyo si ni nini? Au ndo kwamba Zari akifanya hivyo, hizo ni ndo miongoni mwa kiki ambazo anazifanyaga apate followers kulingana na maelezo ya Wema Sepetu. Kutukana tukana hivyo, kuni nini, kuchamba chamba hivyo watu ili aweze kujiongezea followers. Huenda inawezekana hizo njia ndugu yangu.
Kwani unaamini kwamba Zari anajibu wa Tanzania ili kupata followers?
Mimi siamini hata followers sijui anapataje, lakini mimi naamini ni star ambaye watu wanaenda kwake kumfuata, yani wanamfollow kwa Zari kujua sababu zake, kwamba mimi Zari naenda namfuatilia Zari kwa sababu ana 1 2 3, namfuatilia Zari kwa sababu anapenda hiki na hiki na hiki.
Na kila mmoja anamfollow kwa
Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba kufanya yake matukio hayo ndo anapata followers. Umeona? Kwa sababu anaweza kawa ukakaa kimya lakini ukashangaa followers unazidi kuwapata tu bila hata kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo kina Wema anaweza kawa hayupo sahihi au yuko sahihi.
Okay. Huyu hapa mwingine akasema kwamba jamani, mpaka nimepaliwa napata kikohozi mimi kwa sababu kwamba Zari ni kiboko yao. Sijui akina nani hao.
Wote ambao wanamuongea vibaya.
Kiboko yao.
Kiboko yao.
Kwa sababu kwamba leo ndio leo, kumekucha. Kwa sababu kwamba uwi jamani mimi umgasa kwamba kabakiza kichwa tu, ila Wema ndo kaanza kumwongelea Zari jamani.
Kila mtu anaongea la kwake. Kuna wengine wanasema kwamba ni Zari ndo alianza kwenye comment kusema kwamba mbwa akamficha, wengine Wema kwa nini.
Lakini kama wakichukulia hapa karibu, sidhani kama wanaweza kupata majibu sahihi kwamba nani mchokozi.
Yeah, nani mchokozi?
Lazima waanzie mbali kwamba huu ugomvi chimbuko lake ni nani? Labda ni Diamond. Haya, Diamond ndio alisababisha labda hawa watu wawe mbali mbali na mwenzake.
Okay.
Nani aliyeanza kumwongelea mwenzake?
Yeah. Kwa baada ya hapo kwa baya alianza kuongea mwenzake, basi atakuwa ni Wema.
Iwe kwa zuri iwe kwa baya, nani ambaye alianza kumzungumzia mwenzake? Maanake tunafuata Wema.
Wema Sepetu ndo alianza kuongea kwenye ICU na kina Juma Lokole, si ndo alianza kuongea au kuna kipindi kile cha nyuma sana kuanza kumtaja Tiffah kwamba mtoto Tiffah hata sio mzuri kama Kuki, mara Tiffah sio mtoto wa Diamond, akapima DNA. Kwa hiyo ya kitambo sana hayo.
Kwa maanake Wema ndo alianza.
Alianza zile wivu, unajua maumivu na mwanaume Kwa wanawake ni kawaida.
Mapenzi sio vibaya, lakini ni mapenzi alikuwa anamsumbua.
Kwa sisi wanaume tunajua tu ni kawaida wivu namsumbua huyu mwanamke. Lakini kiuhalisia mwanzilishi wa hii tukio inaweza kuwa ni Wema Sepetu. Zari akaanza kukazia sasa. Zari amekuja kwa spidi ya 4G, anataka kumpita hadi Wema Sepetu kwa kasi. Hatari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kabakiza kichwa tu, ila Wema ndo kaanza kumwongelea Zari jamani. Ongeza kwamba usicheze na Zari.
Huu ni moto mwingine.
Sasa kwamba yani baby leo nina furaha kama zote, Zari kanijibu. Anasema wewe acha tu na siri leo.
Ndo ile nanili kasi au ndo yeye?
Ndo ile the Red Carpet underscore TZA.
Jamani.
Anasema ana furaha sana kwa sababu Zari kaweza kumjibu.
Kamjibu.
Sasa umemjibu wakati
Umeleta taharuki mtandaoni.
umeleta taharuki mtandaoni bwana.
Watu huko ni hatari, watu huko sasa hivi wana nanili wanataka kuuana timu Zari na timu Wema.
Kisa wewe.
Alafu kisa wewe alafu unafurahia umejibiwa na Zari. La, aise.
Zambi.
Alafu kwa lazima ajidai kwa sababu comment yake zinatembea sana sasa hivi. Kwa lazima ajikute ni star.
Kwamba mimi unifahamu wakati mimi
Nisha kutrend mimi, kuna siku nisha kutrend siku nzima.
unifahamu mimi ndio naitwa The Red Carpet. Niliyemuulizaga, niliyemwambiaga Zari kajibiwa na Wema.
Na watu wakaanza akanijibu, nikaanza kuongelewa.
Zari akanijibu.
Ah bana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi Zari nampenda, anajua kunikomeshea hawa wadangaji. Jibu moja tu, wanahara wiki.
Timu Zari wanapenda kuwashusha wenzao hivyo.
Tayari.
Wadangaji.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.